Oyo.
Mwanangu naona mmetimba mpaka huku.
Mwanzo mwisho.
Eh bwana, leo mlikuja na nini kwani?
Sisi kama kawaida sisi, yani sisi tukiamua tunakuja na chopa, tukiamua tunakuja usafiri wa maji, tukiamua sisi hata kupaa tunapaa tu.
Kama kawaida yetu.
Kwa sababu pale inawezekana. Niambie mwanangu.
Ah, fresh. Ah, mmeshinda leo, mmechukua kombe, wenzenu waliondoka mapema hapa. Labda una lipi la kuambia na mnarudi Dar es Salaam kesho?
Kwanza mimi nataka niwaambie ndugu zangu, mimi nataka niwaambie watengeneze timu, wasitengeneze maneno. Umeona? Yaani sisi tukua tunawaangalia tu, sisi tutabeba vikombe, labda abebe vikombe vya kahawa. Lakini kama kweli sisi Simba tunashikamana, yaani Yanga mwaka huu hachukui hata kombe moja. Mimi nawathibitishia wanangu, nawathibitishia kutoka moyoni na hivi yani siigizi, nawaambia wanangu.
Mara tano mfululizo huo.
Na ndio maana nasema kila siku washabiki wenzangu tuwe na uvumilivu. Sisi tuna bonge la timu, tuna bonge la timu, lakini kila siku zinavyozidi kwenda viongozi wanajipanga, na kila siku zinavyozidi kwenda viongozi wanazidi kutoa password. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mungu sisi tunachukua kombe hiki, tumeanza wanangu.
Hizo kutoka Chalinze mpaka Zanzibar.
Woza. Eh bana, noma sana mwanangu.
Aha. Kwa mmekuja kwa faida.
Sisi tumekuja kwa faida mwanangu, hakuna kufeli.
Aha.
Hii kampani unavyoiona ikiitimba sehemu huwa inafanya mambo ya ukweli kama unavyoona hivyo yani. Yani tunawaambia mashabiki wenzetu tufanye hivi kama kawaida. Sasa hivi kituo kinachofuata ni Mbeya. Mbeya tunaenda kufanya nini? Tunaenda kutimiza jukumu la ligi kuu. Tunaenda kuchukua kikombe chetu tena kwa mara ya tano mfululizo. Tunaweka kabatini, visomane pale vifanane. Imeisha hiyo yani.
Una lolote la kumwambia beki Nonga ambaye leo amechaguliwa kwa
Bana, yule mwanangu kusema ukweli sina la kumwambia yeye, ila ajengee sanamu fulani pale Kariakoo ili watu wakipita wao wanamwangalia tu, busara kwake itakuwa fresh sana. Imeisha.
Big A? Kwa sasa hivi mwanangu umekuwa star.
Big star.
Ha?
Hamna mwanangu, hao wana Simba wenzangu bwana.
Eh.
Sijafikia kwenye star bwana.
Eh.
Star Diamond.
Eh. Bigi, Bigi, Bigi.
Star Diamond bwana.
Bigi.
Star Harmonize, lakini sio mimi bwana.
Ah? Sikia Bigi, Bigi.
Hao ni mashabiki wenzangu. Yaani mimi nikiona hivi nafurahi sana. Mimi furaha yangu nikiwa na mashabiki wenzangu kama hivi tunaenda sawa. Hili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hii ni neema moja hapo, au ni ibada. Vipi wanangu? Pamoja sana. Habla noma. Habla noma. Pamoja baba.
Sana sana mwanangu.
Oya, fresh habla noma. Mungu akipenda tukutane Mbeya.
Sema Bigi, umesikia kama Sakho ni amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mashindano?
Hiyo kwanza haipingwi. Hata washabiki wenyewe wa Yanga wanajua yule mtu sio mtu mzuri. Yule sio mtu mzuri. Yaani yule na Miquissone tofauti yao. Sakho akipigwa anaumia, lakini Miquissone akipigwa anaenda. Lakini ukija kuangalia kiundani kabisa, Sakho mtu mbaya.
Eh.
Yaani Sakho ni mtu mbaya.
Ah. Kwa Sakho
Na wanangu mtasubiri sana, nyesi ndio mabingwa wa kutia password. Sisi tulikuwa tunawaambia tunatoa password, na sasa kifupi yani kila mtu acheze mechi zake, alafu mtatujua sisi kina nani.
sema leo game ilikuwa ngumu.
Game ilikuwa ngumu, lakini leo game ilikuwa ngumu, lakini game imetoa ngumu na refa. Mambo ya asilimia.
Mkurugenzi wa shule za Hazina International Schools zilizopo Dar es Salaam anapenda kuwatangazia wazazi na walezi nafasi za masomo kwa watoto katika muhula wa masomo wa mwaka 2021-2022. Mkurugenzi anawatangazia nafasi za nursery darasa la kwanza na nafasi za kuhamia kwa watoto wa darasa la pili hadi darasa la sita zipo. Hazina International Schools kitaaluma zinafanya vizuri sana kuanzia kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Mzazi, fanya uamuzi sasa wa kumleta mwanao katika shule bora. Nafasi ni chache. Shule za Hazina zina mazingira bora kabisa kwa elimu ya mtoto wako. Huduma atakazopata mwanao ni pamoja na usafiri, chakula na elimu iliyo bora kabisa. Mzazi mlezi, acha kuhangaika kipindi hiki kumtafutia mwanao shule, mlete Hazina International School. Kumbuka, urithi bora na sahihi kwa mwanao ni elimu bora na sio bora elimu. Hazina Schools ndiyo chaguo sahihi kwa mwanao katika hazina ya elimu. Wanapatikana Magomeni Moroko, njia panda kuelekea Sinza na Bunju A. Jumatatu hadi Jumamosi interview itakuwepo pia, mabweni yapo. Kwa mawasiliano piga simu 0716 999 822 na 0719 60 00 05.